Idhhab bikitabi hadha, nenda na barua yangu hii, faalqih ilaihim, uwatupie. Kwa sababu ndege hana desturi ya kumpa mtu kitu mkono kwa mkono, ni kwenda kuwarushia. Baada dhalika, ukae kando, ujiepushe na wao, utazame watarudisha jibu gani. Umeona, ikatukuliwa barua ikaenda kwa ule mtawala Balqis, akapewa, akarushiwa. Katika kuiangalia ile barua moja kwa moja, sikiliza sasa, huu utawala wa upande wa pili, utawala wa Nabii Allah Suleiman umeanza uchunguzi. Huchunguzwa jambo gani ndugu zangu? Wachunguzwa ukweli wa Hudhud kulingamana na ripoti aliyokuja nayo. Na barua ilipokwenda upande mwingine alisema, ya ayuhal malau inni ulqiya ilayya kitabun karim. Aliita ile cabinet yake ile, washauri wake wakuu wa jeshi, Balqis, mimi nimeletewa barua ambayo ni karim, barua mzuri. Akaisifu hii barua. Barua hii innahu min Suleiman, yatoka kwa Suleiman. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, na barua yenyewe imeanza kwa maneno haya bismillahir rahmanir rahim. Si maana yake iko wazi, bismillahir rahmanir rahim, kila mmoja ajua tafsiri yake. Kisha imesema alla ta'alu alayya, musifanye ujauri juu yangu, watuni muslimin, njooni hali ya kuwa mumesalim amri. Barua ni hii. Sasa ule mama akawasomea wale wakuu wake wa jeshi. Qalat, kisha akasema huyu mwanamke, ya ayuhal malau aftuni fi amri, kwa maana nipeni ushauri kwenye jambo hili. Ona hataki kuchukua hatua za haraka, nipeni ushauri. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, sitokuwa ni mwenye kukata jambo lolote mpaka mushuhudie, tushauriane, tuangalie lile jambo ambalo litakuwa la maslahi tulipitishe. Jeshi ni jeshi, na jeshi hana utaratibu wa jambo. Moja kwa moja jawabu zikawa qalu nahnu ulu quwa. Hawa wakuu wa jeshi wanamwambia Balqis, sisi ni wenye nguvu, wa ulu ba'sin shadid, na sisi ni watu wa mashambulizi makali. Wal amru ladaik, na amri iko kwako. Wal amru ilaik, na amri iko kwako. Fandhuri madha ta'murin, tazama utatoa amri gani. Sasa hapo jamaa wataka jeshi tu, sisi tuna nguvu, wajuzi wa kushambulia, tunataka oda kutoka kwako. Sema tuelekee alipo Suleiman, tuelekee, tutapambana naye vikali, mambo kwisha. Haya, tusikilize jawabu ya mwanamke. Mwanamke akamwambia, qalat innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, watawala waingiapo kwenye miji huleta ufisadi. Mbona watawala upigana? Watawala si wako State House wanakula vitu vitamtam na vyepesi vyepesi, na majeshi si wanaopigana. Lakini ni kwamba jeshi haliendi pahala popote bila saini ya rais. Sasa likifanya uharibifu wowote, atatajwa ni nani? Atatajwa ni ule mtawala. Ndege za Uganda zikipiga Kenya hivi sasa, taarifa itakuwa kwamba kwa Museveni ameitandika Kenya, na Museveni hakuitandika, Museveni kimya, ametoa tu ile amri. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla, huwafanya ezi utukufu wa watu wake kuwa ni udhalilifu. Wa kadhalika yafalun, ndivyo wafanyavo. Ama na hawa pia wakienda watafanya hivyo hivyo, kwa mujibu wa tafsiri mbili zilizotoka kwenye vitabu vya tafsiri. Sasa ndugu zanguni katika imani, mwanamke huyu baada ya kuwatuliza wale majeshi kuwa wao wataka kwenda kuvamia tu, wangoja amri yake, naye akasema wa inni mursilatum ilaihim bihadiya, na mimi ni mwenye kuwatumia zawadi. Fanadhiratum bima yarji'u almursalun, nitazame hawa wajumbe wataregesha nini. Subhanallah, wallahi tuko mbali na Qur'an. Angalia na mama na yeye asema, watana sisi serikali yetu tufanye uchunguzi wetu, tuangalie hii barua yatoka kwa Suleiman, Suleimani kweli? Suleimani nani? Amekuja na gani? Ataka nini kwetu? Tukienda atatupa nini? Wata sasa tufanyie uchunguzi, ni mjumbe kweli ametumwa na Mungu ama anataka tu kujitawala kwa siasa itakao yeye? Wallahi, vitabu vya tafsiri vinasema akatoa dhahabu safi sana, akapewa mjumbe, ende akapelekewe Suleiman, nenda akampelekee hii zawadi yatoka kwa Balkis. Hapo ilikuwa tayari mitego ishategeshwa, akijua yule mama kwa hikma yake, mjumbe atokao kwa Mungu hakubali kuhongwa aate neno la Mungu, akubali hongo na neno la Mungu mwehu huyo, alesi kadhalika. Huyo ni mtu mwehu ambaye kila anapokwenda baada ya kunena atapiga mchango, baada ya kunena chatapa mchango. Michango ya nini michango hiyo? Si unene tu neno la Mungu wewe, muate tu mtu mwenyewe akwambia basi sisi tumefurahishwa na mambo yako, basi chukua hiki kibunda cha milioni 1 Kenya money ikusaidie mbele ya safari. Lakini sio ukitoa salamu wewe tayari usha target mimi kwenye kunena kwangu, hatimaye iwe ukweli iwe uongo, hatimaye mimi tapiga mchango. Tumechoka, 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 tumechoka kuchanga. Tumefahamiana jamani? Nafikiri ni lugha ambayo iko wazi kabisa, na tunasema kwa ndia ya nasaha. Acheni tu watu wenyewe wakiona kwamba kwa kazi ikifanyika, kama al-akh NURDEEN jana alitolea aya na aya hii ameikariri sana katika kila vikao, waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'min. Fanya tu shekhe, na zikitaka kuja shekhe, Mwenyezi Mungu atazifungulia barabara bila hata wewe kuchanga wala kusema jambo lolote. Lakini subhanallah, imekuwa kama sasa ile ni malipo ya mtu kuzungumza. Akizungumza tu nusu saa ataka kukata farasi kikwetu. Maanake ukikatwa wewe, ukikatwa pesa, jamaa usema fulani amekatwa farasi. Tumefahamiana? Mtu akupige mchango akisawasawa, pengine maneno ni ya kweli, maneno ya... Lakini haya biidhnillah tutasahihisha Kenya, kwa sababu yako sana haya. Tutaaibika hatimaye, tutaonyesha kama kwamba kwa hii ni dini ya kuomba, dini ya kuomba ya kufanywa yako na ya kupewa, wa kupewa wako wanaostahiki kupewa. Lakini si kila anayechepuka anasimama mdai, pengine mtu asilimishwa jana, leo avishwa kilemba kizito kuliko wizani wa mwili wake, tayari ashakuwa nani, ashakuwa ni dai, mara tayari huchangachanga. Hapana. Sasa huyu Balkis aliona ya kwamba mjumbe wa Mungu akikubali hongo, hosi mjumbe halisi wa Mungu, hakuja na neno la Mungu. Ina maana kwamba kwa huyo ni rahisi hata kugeuzwa. Natazama sana mtu sana pesa pesa mbele, na yeye ni mtu mlinganizi, huwa rahisi sana hata kugeuza dira yake kwenda kubatizwa huko. Alaysa kadhalik? Kwa sababu yataona kwenye Waislamu hataki kero la pesa, saa zote pesa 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 pesa, hatuchambui unalolifanya. Wakristo wako tayari kumwaga mamilioni, bora kutoe tu katika dini yako, na tayari macho yako yako kwenye pesa. Wallahi utaiona thamani ya dini, utaona thamani ya kile kiwango. Sasa hapa akachegeshwa Suleiman kwa michambo hiyo, akapelekewa kinoo cha dhahabu safi kabisa. Hii ni zawadi umepewa na utawala huo ambao wewe unafanya uchunguzi. Subhanallah, sikiza Qur'ani inavyosema. Falamma jaa Sulaimana, ile zawadi tayari ilipojilia Suleiman, qala, alisema atumidunani bimali, mwaninyoshea mkono wa kunipa mali, kama kwamba mwanipa mali ya kuwa niache hii akida niliyokuja nayo kwa mali ambayo nyinyi mwanipa kama zawadi. Fama atani Allahu khairum mimma atakum, alichonipa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko hayo mali mliopewa nyinyi. Bal antum bihadiyatikum tafrahun, bali furahikeni kwa ujauri na zawadi zenu, na mimi nikite kwenye akida yangu. Sasa na huyo akakasirika Suleiman, akasema irji ilaihim, akampa ule salamu mjumbe, nenda rudi kwake. Falanatiyannahum, nenda ukamwambie tutamjilia yeye bijunudin la qibala laha, na kikosi ambacho hataweza kukabiliana nacho. Wala nukhrijannahum minha adhilla, tumtoe katika utawala wake akiwa dhalili. Wa hum saghirun, bimaana moja, wakiwa wamedhalilika kabisa.
Ilienda ilienda mpaka kusema, akaita kikundi chake, nani atakayeniletea arshi yake kabla hawajakuja wakiwa wamesalim amri. Huko mpaka kusilimu hatupataki, tupatakapo sisi ni hapa. Hudhud alipoleta habari, uchunguzi ulianza ili ujulikane uhakika wa ile habari. Barua ilipopelekwa kwa Balqis, alianzisha uchunguzi kutaka kujua serikali nyingine inataka nini na ni nani. Zilifanya uchunguzi serikali mbili hizi mpaka ukabainika ukweli wa Balqis kwamba kuwa ni kweli uchunguzi wake, alimuona huyu Balqis alikuwa anaabudu jua na habari yake ni ya kweli, akasamehewa akarudi kazini. Na yule naye mwanamke akahakikisha ni kweli huyu ni mtume, ametumwa na Mwenyezi Mungu na Mungu wake, amenilingania mimi kwenye kheri yangu ya dunia na akhira. Akasalim amri, akafanyeje? Akasilimu. Angalia kwenye uchunguzi wa mambo ulipatikana uhakika na pande zote mbili kusimwagike damu. Lakini pale kule aliposema kwamba kuwatoa oda mama, sisi tutakwenda kupiga, wakienda kule mwajua hii habari. Aliposema nani atakayeniletea arshi yangu kabla hawajakuja wakiwa Waislamu, Qurani inasema qala ifritum min aljin, mkono wa kwanza ulitoka ni wa ifrit, jini muovu. Afande, mimi nitakuletea hapa kabla hujasimama kutoka kwenye pahala pako. Japokuwa wanavyoni wa tafsiri wasema Ifrit alikusudia ataitoa arshi yake ailete kabla Suleiman hajaondoka kwenye kiti cha kuhukumu kwake, kama ni mtana mzima, na wengine wasema kwamba kabla hajasimama tu arshi iletwe. Asema pia itakuwa imechelewa. Ndipo pale qala alladhi indahu ilmun min alkitab, wakavurugana wanavyoni kusema nitakuletea kabla ya kupepesa macho, na naam, wakishtuka arshi tayari imeshaletwa. Wallahi, kama uchunguzi haungefanywa kungemwagika damu, kungeuliwa pande zote mbili, kila mmoja akauliwa na kujeruhiwa, na kumbe nkukosekana lile la uchunguzi kwenye uhakikisho wa aya ya 6 Qur'ani inavyosema, injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu. Twende kwenye mfano wa hadithi katika kukimbilia saa. Katika Sahihu Muslim imetaja hadithi ya barobaro mmoja ambaye alikuwa na wivu wa kupita kiasi. Wivu wa kupita kiasi. Wivu sina mfahamu, si ndio? Yaani ni mtu ana ghira, hataki mke wake hata atoke nje kumwaga maji, ndani kwa ndani, kufa kupona mpaka amri yangu. Kwa hivyo ina maana hata nyumba ikishika moto hana ruhusa yeye kufanyeje? Kutoka, ni akae tu aungue, achomeke, angoje ruhusa kwa mume. Mocho utaniruhusu usiniruhusu? Akipewa ruhusa akimbie, hakupewa ruhusa awe makaa. Ho hauitwi wivu, huitwa ugonjwa. Na katika dini yetu kila mwanamume lazima awe na ghera na mkewe, ndivyo sivyo? Bali hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ghera sana na mkewe. Kikwetu sisi hicho wivu kwamba kwa hutaki mkeo azungumze zungumze sana na watu, hata kama ndugu zake. Sawa, ndugu pia wazungumze na mkeo mambo anayostahiki, mambo asiyostahiki hata kama ndugu yake mama na baba. Sasa uko chini ya isma ya mume, ndivyo sivyo? Sasa Mtume siku moja si aliingia kwa Bibi Aisha, na Bibi Aisha anazungumza na ndugu yake kwa kunyonya. Wallahi Aisha hadithia, Mtume alipoingia nilihisi changing za uso wake, alibadilika ule uso. Aisha asema nikatambua kwamba kuwa Mtume amekasirika kwa hivi ninavyofanya. Sasa la kukata mzozo nkumwambia ukweli. Ina maana haya pia ufundishwa wake zetu. Ukimuona mume kidogo amekuelewa makosa, mwambie ukweli wa lile ambalo yeye amekuelewa kinyume. Ndugu yangu kwa kunyonya, kana kumwambia umekuona huo uso wako kasirika, sikiliza jawabu ya Mtume. Akamwambia ndiyo, nimeelewa kwamba ni ndugu yako wa kunyonya, lakini innama radhaatu minal majaa, kunyonya hutokamana na njaa, mpaka mtu ashikwe na njaa ndipo anyonye. Tumefahamiana? Ina maana gani? Si ni lugha nzito hiyo jamaa? Lugha nzito ya kwamba kwa Hata kama umenambia ndugu yako kwa kunyonya, kunyonya mwenye njaa, kama mwenye njaa ndiye anayekula, kama kwamba mambo haya siyataki, si mazuri kuketi ubavu kwa ubavu ati huzungumza kwa huja ndugu yangu. Lakini kuna wengine huzungumza kwa jina la ushemegi, shemegi yangu huyu sina wasiwasi naye, na nasema innamal hamu almautu, shemeji pia ni mauti, anaweza kupindua serikali tu mara moja. Kuna cha shemeji dunia hii? Alaysa hii ni dalili ya kwamba kuwa wivu uko. Sasa huu barobaro aliyotajwa katika Sahihi Muslim, naam, 5 dakika, alikuwa na wivu wa maajabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akamtaka ruhusa, hali ya Madina kidogo hakuna amani. Sasa akamwambia Rasulullah, ruhusa, nataka kwenda kumtazama bibi yangu tu, uko hai nini, sambulie. Mtume akamwambia basi ukienda chukua na mkuki wako, silaha yako, kwa sababu hali ni mbaya. Sasa yule barobaro akachukua mkuki wake, yuenda nyumbani kwenda kumtazama bibi yake. Alipotokea kwa mbali akamkuta bibi yake nje ya nyumba kwa hali ambayo si mzuri. Na huu barobaro shekhe mchezo, alikuwa hataki yani atoke nje kwa lolote, amuona uko nje. Sasa subhanallah, hadithi ambia aliuinua mkuki wake moja kwa moja kummaliza ule binti mkewe. Ule binti alitoa sauti kumwambia, uteremshe huo mkuki wako, ingia kwanza uhakikishe lililonifanya mimi kutoka. Mwenyezi Mungu akaleta nusra yake, akaonyesha ule mkuki, akaingia chumbani. Alipoingia kwenye room yake, kile kitanda cha mkewe, juu yake nyoka mkubwa sana, na hiki maarufu ni hadithi ambayo ni yajulikana sana. Haya sasa, fanya kazi umteremshe nyoka kwenye makao yako ili nafasi yako. Alaysa kadhalik, sicho kibarua kilicho jamani. Sasa ikawa ni kazi, anza vita. Hadithi inasimulia kwamba kwa vita ule sahaba barobaro akapambana na ule nyoka, akampiga mkuki. Alipompiga mkuki, nyoka akajibu shambulizi, na yeye akampiga, naye kumpiga, sumu ikapanda, nyoka akaanguka, na yule barobaro vile vile wakaanguka pamoja. Waloshuhudia hayo wakasema, muiteni mtume haraka. Akaitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja akamwambia, tuombee Mungu wako atuinulie barobaro wetu. Si barobaro mshafahamu jamani? Leo ngapi utafsiri barobaro? Mshafahamu, alaysa kadhalik? Kijana ndiye barobaro kikwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atazama akamwambia, istaghfiru li akhikum, takieni istighfari ndugu yenu. Maana gani? Kisha maana ashakufa, ndivyo sivyo? Kisha Mtume akasema, hatukujua kwenye shambulizi hili aliyekufa mbele ni nani, ni nyoka ama ni kijana. Sawa, mnajua twataka wapi? Tunapotaka sisi ni kuwa alipotokea kijana na mkuki wake na kumuona mkewe uko nje ya nyumba, kwa ule wivu wake, mbona uko nje ya nyumba? Akamdunga mkuki, akamwangusha binti ya watu, akafa hapo. Baada ya hapo aingie ndani sasa. Oh, inna lillahi, maskin mke wangu nimuua, kumbe ametoka kumkimbia nyoka ambaye uko juu ya kitanda, na sikutaratibika, nimempiga mkuki. Yengekuwa ni mto ya kiasi gani jamani? Makubwa sana, ndivyo sivyo? Ndipo Mungu mwisho aliifunga aya, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Tartibika kwanza, ungeua hapo kwa mikuki yako na kwa wivu wako na kwa hasira zako, lakini taratibika, ulipoingia ndani ulikuta kilichomfanya atoke maskini ni huyu nyoka, si tabia yake, lakini likatokea lile la kifo. Inaturudisha kwenye hii aya, billahi alaikum, pana na mawili yaliyobaki, lakini na wakati haukubaki. Alaysa kadhalik? Mifano miwili tumalize kwa roho safi, kwa roho safi.
Kuna jamaa mmoja alioa, katika kuoa kwake akawa ataka leo akioa kesho apate mabadiliko, kumuona mtoto wa watu pika, hawezi kula, hawezi kunywa. Tumefahamiana? Sababu hiyo tunao sisi waume, ndivyo sivyo? Yaani sisi desturi kwa kupenda haraka, leo tukitoka msikitini tushafika, tunataka kesho ule mtoto sasa siwezi kunywa chai. Unani? Ah, tayari mimi ndio hapo mwanamume mimi. Alesale manake njaa kwa leo, ikipita siku, ikipita mwezi, ikipita mwaka, mashauri kutafuta wa pili. Wasemaje mzee? Wa pili. Akichelewa hutafuta watatu. Lakini jamani, tueleweni hapa, kizazi kwa kadhaa na kadari ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na watu wao wakakaa miaka mpaka 20. Kisha baada ya miaka 20 kikafunguka kizazi shekhe, ukapata kikosi cha kisawa. Yote biadillahi tabaraka wa taala. Hata ilitokea wakati wa sallam, sahaba mmoja alikaa kipindi kirefu sana hakupata mtoto. Katika mazungumzo na mtume, na mtume alikuwa akifanya dhihaka ambazo hazi kiasi na maswahaba zake. Akamwambia, mimi mpaka sasa sijapata mtoto. Basi taarif ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam madha qala lahu, akamwambia pata mtoto mpaka sasa? Eh, naam. Si kwamba mtume alipinga kadari na kadhaa. Aina anta, aina anta wa qawlu Allah tabaraka wa taala tustaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursi samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Aina anta wa hadhihi al-aya. Vitabu tuambia ule bwana alipotolewa aya hii, fakultu astaghfiru, mtakeni istighfari mola wenu, innahu ghaffara, natija yursili samaa alaykum midrara, tutakapo wayumdidukum bi amwalin wa banin, atawapa nyinyi amwal, mali mengi na watoto wengi kupitia kwa istighfari. Hadha ar-rajulu lazima istighfar. Vitabu vinatuambia razaqahu Allahu 11 rajulan, na wote wakawa mujahiduna fi sabilillah, wakaruzukiwa watoto 11 baada ya kipindi. Lakini hapa ile kwa kuwa khuliqa al-insanu min ajal, sisi tunataka leo kwa kesho, ndivyo sivyo? Sasa huyu bwana wepesi wepesi amweka mke wake chini, njoo mke wangu, mimi naomba Mwenyezi Mungu anipe mtoto wa kiume. Nikiruzukiwa mtoto wa kiume nitampa jina kadhaa, na hili jina litakuwa la kitabu. Sikia sana maneno yangu mke wangu, na kusikiza. Kwa nikimshika mkono kwenye swala zote, nitakaa naye kwenye mabaraza ya watu wazima ili anyakue maneno ya kizee. Sitokubali mtu hata amnyoshie kidole. Mtu akimnyoshia kidole wangu nitapambana na yeye. Mke humsikiza tu. Anaweza kumwambia mume wangu, nitakwambia kitu kimoja wepesi wepesi, eh? Usiwe kama mfano marafiki wawili ambao walikuwa na maneno kama hayo yako. Yapi? Kuzungumza ambao bado hayajakuwa. Wewe sasa hupanga ambavyo mtoto tayari umemshika mkono na bado sijaota kamwe hiyo mimba. Kisa gani hiko? Akamwambia kulitoka wanaume wawili wakawa wako safari. Sasa wakaafikiana tuzungumze ili tupunguze masafa, kwa sababu Waarabu bio tuambia kwamba kwa maneno barabarani hukata masafa, alaysa kadhalika. Sasa kukawa katika mazungumzo, mke sasa amuhadithi ya mume, akamwambia katika barabara mmoja akamwambia, rafiki yangu, mimi nina kitu nakitamani, wacha nikueleze kisha wewe nieleze unachokitamani wewe. Akamwambia, watamani nini rafiki yangu? Akamwambia, mimi natamani niwe na zizi la mbuzi, basi niwe na chinja siku nyingine nikinywa maziwa yake, nikiuza, niwe na starehe mbuzi wangu, natamani niwe hivyo. Na wewe watamani uwe na nini? Na huku wapiga waendelea na safari. Ule bwana akamwambia, wewe watamani uwe na mbuzi? Basi na mimi rafiki yangu natamani niwe na kikosi cha mbwa mwitu, raha yangu ni watume kwa wako wawamalize wote. Les kadhalika. Sasa aliposema hivyo shekhe, sizo ngumi hizo. Les kadhalika. Wakapigana wakapigana kwa mambo ambayo hayako, mpaka kisha walipochoka kuonyeshana nguvu, wakaambia sasa tumakinike, Ngoja atakayetokea kwenye barabara hii awe ndiye jaji wetu, atuamulie hii kesi, nani mkosa. Mimi ambaye mwenyewe ni na mbuzi sina bala na wewe unitumie mbwa mwitu wako anile mbuzi ama nkosa. Ya kusema kama kwa tayari hayo mambo ni mke hapo anaweza yule bibi, yani mumewe. Wallahi dunia ina maajabu. Wakitazama mbele yao wamuona jamaa yuaja amebeba mtungi wa asali. Sawa hapo? Wakaja akaja kusalimiana, akaambia bwana simama, sisi tumetatizika kidogo, tutaka ututatulie, tutaka utuamulie hii kesi yetu. Haya, kuna nini? Akachukua ule mtungi wake akauweka chini. Haya, bismillah, niambie. Ule bwana akasema, bwana, huu rafiki yangu ni mbaya sana. Ubaya wake? Akamwambia, mimi nimemwambia natamani niwe na zizi la mbuzi na starehe, na yeye pia sitamnyima raha hii. Na moja kwa moja na kunambia tamani awe na kikundi cha mbwa mwitu atume kwa mbuzi wangu bwana. Hebu tuhukumu mkosa na kwa ala ni hayo sawa. Alichukua ule mtungi wake sasa kwa nguvu zake alizompa Mungu, akaupiga na ardhi ukapasuka pande mbili, ikamwagika asali yote, na mtu ametoka kuanzia swalatul fajri, maisha yake ni ya asali. Kisha akamwambia, na kwa Mwenyezi Mungu na namuomba Mwenyezi Mungu aimwage damu yangu mfano wa asali hii kama watu wawili nyinyi wapumbavu. Tumefahamu? Sasa aliposema hivyo judgment kali hiyo, wale jamaa wakacheka, wakacheka kweli kweli. Sasa linalowachekesha ni jambo gani? Ni kwa kuwa judgment yasema namuomba Mungu wangu aimwage damu yangu mfano wa asali hii kama nyinyi si wapumbavu. Sasa mimi nasema hawa wawili wapumbavu walipigana kwa wasilo kuwa nalo, na wewe si imamu wao, au si? Hawa wapumbavu, wewe ni imamu wao, wale kadhalika. Sasa huyu mke akamwambia, usiseme mambo ambao bado hujayapata, tumuombe Mungu. Sasa zamani katika kufunga kikao, Mwenyezi Mungu akamruzuku mtoto, kabeba mimba. Katika kubeba mimba kwake ule bwana sasa ikawa hataki kwenda kazini, sasa kumwangalia ule mwanamke tu na kumwombea Mungu lini atazaa, lini atazaa. Na wajua tena mtu akichelewa anapopata shekhe na kazi pia huisahau. Haya, alipozaa shekhe akashika nyumba kabisa, haina pahala popote, akawa humtazama ule mtoto sasa kutaka kuyatekeleza yale aliyoyasema. Moja kwa moja dunia ina mitihani. Akatakiwa na mfalme kwenye siku ya 40, mama ametoka kwenye nyumba za zamani, vyoo huwekwa nje kabisa, ameenda kuoga kujitwahirisha, ashamaliza ule muda wake, ule mtoto akabaki na yule bwana. Dakika hiyo hiyo mama hajamaliza shughuli zake za kujitwahirisha, akaja mjumbe, bwana, watakiwa na mfalme haraka sana hivi sasa. Subhanallah, akawa hawezi kutoka, mtoto hana kumwatia, na hamna budi mpaka afanyeje? Atoke. Kuna paka mzoefu. Hata katika vitabu vya adab unwani imeandikwa Annasiku wa ibn Arfi, ni kisa maarufu hiko. Wallahi, akamchukua ule paka akamwachia ule mtoto, na ni paka wa mazoea. Akatoka mbio shekhe kwenda kusikiza aliloitiwa na mfalme, ili arudi haraka haraka mpe ulinzi mwanao. Kwa mitihani yeye kutoka katika mipasuko fulani ya nyumba akatoka nyoka. Nyoka alipotoka akawa amemuelekea ule mtoto kwa siku ya 40. Paka sikubali, na paka mwajua, hususan ni paka ambaye ni alif, mzoefu, alozoeshwa. Akapambana na ule nyoka vita vikali, akamaliza naye. Na desturi ya paka mnajua, akiua kulala huweka ulinzi hapo hapo kuhakikisha. Akiona tu alama ya kuwa bado roho haijatoka, anaanza shambulizi tena. Lakini alimuua. Lakini bahati mbaya, likuli ajalin kitab, ule paka katika shambulizi mwili wake wote ulipakika pakika damu. Ule bwana alipomaliza shughuli yuaja mbio, paka kwanza akatoka kama kumpa ishara ya kwamba kuna kazi nimeifanya. Na hilo kwa paka ufanywa jamani.
Hata paka, hata mbwa. Mambwa siku hizi wamepewa kozi hata kwenda kutoa pesa benki. Sisi tumekaa tu hula ngoma tu hula midundo tu, alesa kadhalika. Watu sasa badala ya kuwatuma watoto wao kwenda kuchomoa pesa kwenye account, shekhe, wallahi hutumwajibwa likenda likafanya laini kwa adabu ya hali ya juu, akenda kwa counter pale akatoa cheki akanini akapewa akarudi nazo. Na wewe kama ni Jambazi International, pambana na mbwa umpokonye hizo pesa, uangalie chanche makuni, alesa kadhalika. Lakini sisi hatuko kwenye dunia hiyo, sisi tuko katika dunia tu, omba, piga dafarau, nyang'anya, maisha yanaenda. Basi akaenda akampa ishara kama kuwa kazi nimeifanya. Subhanallah, akaanza kulia barabarani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kunani jamani, inna lillahi hizo, nani aliyekufa? Ashauliwa wangu, mwanangu, mwanangu niliyomuomba siku nyingi sana. Kilio shekhe. Sasa paka maskini akakimbia akarudi akasimama mlangoni kama kumlaki ule bwana kurubisha. Sasa kilio kilio, akachukua rungu kwa nguvu zake alizompa Mungu akampiga kwenye kichwa chake, paka akaanguka hapo hapo mayita. Ndipo hapo aingie ndani sasa yule bwana. Alipoingia ndani, mtoto yuacheza cheza, ubavuni mwake nani? Nyoka, yeye nzima ndamu na ashauliwa. Asema subhanallah, la ilaha illa Allah. Ikageuka sasa. Baada ya kweli kuwa kilio cha kunlilia mwanawe, kikageuka kilio cha kuliliwa paka sasa. Alaysa kadhalik? Akasema mpaka mwisho, laiti sikuruzukiwa mimi huyu mwana, mambo gani haya nimeyafanya? Kumbe maskini amekuja kunipa ishara, imekuwa sababu ya kumuokoa mwanangu, na jaza yangu mimi mmenilipa maovu. Mwanamke alipotoka choni, nani inna lillahi hizo na kilio hiko, asema mke wangu aliyefanya wema mmenilipa uovu. Yapi hayo? Mwangalie paka wetu huyu maskini amemtetea mwana wetu kwa kumuua adui. Mimi nikafahamu kwa hii damu ambayo iko kwenye mwili wake ni damu ya mwanangu, nimenjazi kwa kumuua. Mwanamke akamwambia, ndiyo jaza ya mwenye kufanya haraka ya mambo bila ya kuratibika na kuchunguza. Tafuta jawabu unjibu Mola wako. Ndipo aseme afadhali kama sikuruzukiwa huu mtoto. Mwasemaje ndugu zangu? Kama alikuja moja kwa moja kwanza akaata hilo rungu lake akaingia ndani kutaka kuichunguza ile damu yatoka wapi, yangalitokea aliyotokea? Hangetokea. Lakini sasa ile wepesi wa kutukua hatua, wepesi wa kutukua uamuzi, ndiyo baada ya hapo huleta mtu kuwa na majuto makubwa sana. Mfano uliobaki uache, kwa sababu biidhnillahi alkarim itaandawa hii mada kwa kukaliwa kwa namna nyingine, sio hii. Asa al-akh NURDEEN KISHKI ataiweka katika bahthi yake katika mifano iliyobakia, kaseti ipate kutoka, watu waangalie utaratibu katika mambo. Usije ukaambiwa tu Sheikh Saleh kafir siku hizi bwana, amekufuru. Nurdin munafik bwana, hana msimamo yule siku hizi bwana, yule ni mtu kelele nyingi tu, maslahi mengi, na ni mambo yako. Juzi tu pata habari, yeye mwenyewe niambia, mwajua habari iliyoko, nimepigwa simu hapa kwamba kwa amepinduka na gari amekufa. Sheikh Nurdin amekufa. Salala jamanini, tumefika mbali. Maneno mengi bila ya uchunguzi. Sheikh Nurdin amesema kadhaa kadhaa, taratibika, ana kanda zimedhabitiwa shekhe, kwanza aanze kutemka mpaka hapa alipofika. Ishike moja kwa moja, uzichunguze, usikize, uelewe. Pahala pamekutatiza mfuatie alipo. Bwana, kuna kadhaa pamenitatiza, sikutolewa tu uamuzi fulani nkafiri, fulani nani, fulani nani. Aya ya kuitafsiri aya hii, wallahi lengo kubwa lilikuwa lapita kila pahala, lakini hapa ndipo kiini cha maneno haya yaliyoko katika mujtamai wetu. Fulani msimuandame yule, yule rajulu mubtadi, mtu wa bid'a, yule sururi, yule si mtu wa sunna, yule uchafu wa sunna, yule haifai kufanya taasisi, haifai sijui. Shekhe, sisi tuko katika serikali isokuwa yani ambao ni ya kikafiri na ya Kiislamu hufanana na ya kikafiri, ndivyo sivyo? Lakini sisi tumeambiwa, wewe kama Muislamu popote wendapo jua namna ya kuishi Kiislamu. Uislamu umekufundisha kuishi hata ukienda katika taifa la wanyama. Hakuna mwanadamu wewe pekee ukashukia kwenye taifa nkasukua tupu. Uislamu ukwambia jua namna ya kuishi nao. Makafiri hatuna namna nao, tumeambiwa jua namna ya kuishi nao, maslahi kwako yapatikane ya dini yako, na ujiepushe na wao kwa mbalimbali, ili usipate madhara na wao. Lakini yeye kinaambia fanya hivyo, sishirikiana na makafiri, wewe toa license. Na hao wenye kutuambia hayo wana ma license makubwa makubwa ya biashara zao. Hao wenye kutuambia hao wana mijigari mikubwa mikubwa walioitoa poti, wakalipa ushuru, wakalipa hongo, wakafanya ya kufanya kila ndarandara wakafanya. Tumefahamiana? Lakini baada ya yote hayo hurudi wakaanza kulaumu. Jamani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in jaakum fasiqun binabain, anapoajilia mtu fasik na habari yoyote litakiwalo, fatabayanu, ihakikisheni, antusibu qauman bijahala, musije mukawatesa na kuwapatiliza watu kwa ujahili, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mukawa ni wenye kujuta baada ya hayo. Yengine yaacheni akiba inshallah, yakiangaziwa yatakuwa tamu zaidi. Na washukuruni kwa kuwa watulivu kunisikiliza. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka tumemsikia Sheikh Ali Bahero kwa muhadhara wake mzuri, muhadhara ambao hakika umetufundisha kama vile umetupeleka katika maabara ya kwamba mambo yetu kama Waislamu toka karne ya 7 tunatakiwa kuwa na utaratibu, na utaratibu katika kupokea habari ni kuzitafutia ubainifu. Ubainifu unapokuwepo baina yetu, basi tutaishi katika yale maisha ambayo anayaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanikiwa alhamdulillah katika zama zake pamoja na masahaba zake, ni kwa sababu waliipatiliza, waliifanyia kazi Qur'an. Lakini sisi tunaishi maisha ya kutoifanyia kazi Qur'an. Maisha yetu hayana ubainifu, ukweli na usahihi. Vurugu mechi zimekuwa nyingi mno ndani ya maisha yetu. Muislamu kwa Muislamu au Waislamu kwa Waislamu, msikiti kwa msikiti, taasisi na taasisi, na mfano wa namna hiyo. Sasa tunaposikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni juu yetu kuhakikisha tunayafanyia kazi kwa lengo la kujikurubisha zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika hatukuwa tumekaa hapa toka baada salati al-maghrib isipokuwa ni kwa lengo la kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini radhi hizi haziwezi fikika kama tutakuwa tumepoteza muda na yale tuliyoyasikia yakaishia kuwa tumeyasikia na tusiyafanyie kazi, faida haitokuwa imepatikana. Faida inapatikana kwa kubadilisha utaratibu wa maisha yetu. Alhamdulillah, leo pengine nilikuwa nikiisoma mimi aya hii nikaipita juu juu, lakini nimeisikia kwa kina chake. Basi ishi katika maisha ya kwenda sambamba na kina hicho ili kuweza kuboresha ukaribu wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaribu ambao utakulipa maisha mazuri katika dunia hii, lakini kesho yaumul qiyama utaenda ishi maisha manono zaidi. Lakini sivyo, nilisema mwanzo, Sheikh Ali Kiswahili chake kimebobea, Kiswahili cha Kimombasa, na mmesikia. Maana yake si tumezoea, yani mke anaitwa mke, lakini wenzetu mke anaitwa bibi. Kwetu sisi bibi maana yake bibi yako, mzaa mama, mzaa hivi, mwanamke mtu mzima. Lakini wao wenzetu wanasema mke ni bibi. Sasa kama ulisikia bibi, muone ni usije ukajua bibi mzaa mama au bibi ni yule mwanamke wa nje ya ndoa vichochoroni. Bibi ni mke wa ndoa. Tumesikia kwenye misamiati, muona badala ya njia tumezoea, lakini ndia.
Maana yake yani katika faida ambazo hakika tumezipata. Mambo hovyo hovyo tunaambiwa randa randa ndara ndara. Kwa hivyo hizi ni katika faida ambazo hakika tumezipata, lakini labda nisirefushe kalima au kama anavyosema Sheikh Ali kalima, nisirefushe maneno au taaliki ya maneno baada ya muhadhara wake. Ni thubutu tu kusema ya kwamba kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma Education Center ndani ya msafara huu unaongozwa na Al-Akhi Abu Ibrahim NURDEEN KISHKI, tunatoa shukurani za pongezi kwanza kabisa kwa wageni wetu hawa ambao walikuja Dar es Salaam, lakini tukawaambia tutakupelekeni na Morogoro. Alhamdulillah wakakubali, na toka jana tumefika nao hapa, wameshiriki kwa mihadhara hii. Kwa hakika ni lazima tuwashukuru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini si kuwashukuru peke yake, bali kuwaomba kuwa kuna hitajio muda mwingine na wakati mwingine tunapokuombeni kuja shiriki nasi katika nchi yetu ya Tanzania katika kuipeleka mbele dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi siku Sheikh Ali na Sheikh Saleh zisiwe mbili wala tatu, tupate alau wiki mbili ndani ya jiji la Morogoro, watu wanakula vitu na aya zinatafsiriwa kwa kina chake ili faida ipate kuwa ni yenye kupatikanika. Tunaamini tukiweka kambi wiki mbili hapa, faida kubwa sana itapatikana. Tunakuombeni inshallah katika kipindi kingine basi muda uwe mrefu, alau ikiwezekana basi mwezi mzima. Lakini sivyo, kwa niaba ya Al-Hikma Education Center tunatoa kadhalika shukurani za dhati kabisa kwa uongozi wa Redio Imani chini ya usimamizi wa ndugu yetu mpendwa Al-Akhi Ali Ajirani, ambao wao wameshiriki pamoja nasi toka Jumatano ya wiki iliyopita tulipoanza muhadhara wa kwanza katika msikiti wa Qiblataini ndani ya jiji la Dar es Salaam, na tukafanya nao kadhalika siku ya pili yake Alhamisi, Ijumaa tukasafiri nao pamoja mpaka kufika katika mji huu wa Morogoro. Tunaamini kabisa kwamba sisi hatuna cha kuwalipa, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kwa moyo wao mzuri wa kushiriki nasi. Ukweli na usahihi, ndugu zanguni, ni tabu mwanamume akamwacha mke wake halafu akasafiri. Maana yake maisha ni kufanya kazi hizi ambazo wanafanya ndugu zetu, halafu kisha baada ya hapo pengine akaenda kulala usingizi wa peke yake. Wamelalamika watu leo, maana yake jana usingizi ulikuwa mgumu kupatikanika, mtu amezoea mashallah akilala basi anaye wa kumliwaza pembeni, usingizi unapatikanika kwa ulaini, lakini mtu leo analala peke yake. Ndugu zetu wa Mwenyezi Mungu awalipe kheri na awazidishie mapenzi ya kuifanyia kazi dini hii na kuipeleka mbele dini hii, na awalinde na mahasidi ambao hawapendi kuona juhudi zinazofanywa na wao. Lakini bila kusahau kuelekeza shukrani zetu kwa mwenyekiti wa The Islamic Foundation ndugu yangu Al-Akh Arif Nahdi, ambaye naye kadhalika tumeshirikiana pamoja naye, bila kuacha kumshukuru imamu wa Masjid al-Haqa Sheikh Ibrahim Taha, ambaye alhamdulillah naye tumeshirikiana vizuri, na tunaamini tukiwa ndani ya msikiti, msikiti nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye Allah amemkhitari kuwa ndiye kiongozi katika dunia hii wa msikiti huu, na sisi ni wageni wake. Mwenyezi Mungu amlipe kheri na amzidishie mapenzi ya kuwapenda wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama nitaishia hapa, basi pengine nitakuwa ni mtu wa hovyo, mtu wa ndarandara, sivyo? Mona kama sintoelekeza shukurani zetu za dhati kwenu ninyi waumini wa Masjidi Haqa, kadhalika Morogoro kwa ujumla, na Waislamu kote nchini Tanzania ambao mmetenga muda wenu toka baada salati al-maghrib mpaka muda huu mkisikiliza mawaidha ya mashehe hawa. Hakika Mwenyezi Mungu akulipeni ujira ulio mzuri na akujalieni ninyi pamoja nasi kwani miongoni mwa wale ambao tunasikiliza maneno mazuri na tunayafanyia kazi. Tunakuombeni mtuombee dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani tunataraji muda mchache ujao tutaanza safari ya kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kesho inshallah kuelekea katika visiwa vya Zanzibari ambako nako tutakuwa na mihadhara takriban kwa siku mbili. Mpaka kufikia hapa ninasema subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.